Jamani, tuacheni mchezo na dunia hii. Dunia Allahu tabarak wa taala asema, aradhitum bilhayati dunya, hivi nyinyi mmeridhika na uhai wa dunia, min al-akhira, kuliko uhai wa akhira ambao kwamba khairun wa abqa. Uhai wa akhira ni bora wenye kubakia. Kwa hivyo maridhika na uhai wa siku chache tu hizi. Fama alhayatu dunya fil akhirati, haukuwa uhai wa dunia ukiulinganisha na akhira. Fama matau lhayati dunya fil akhira, hazikuwa zile starehe unazoonja katika uhai wa dunia, fil akhirati, ukilinganisha na akhira, illa qalil, ila Allah asema ni chache sana. Kwa hivyo kama unavyojitahidi kutengeneza starehe za dunia, nyumba yako iwe vizuri, iwe na kila furaha na anasa, litengeneze sana kaburi lako. Na kaburi halitengenezwi kwa kununua, la, kaburi latengenezwa na amali zako. Yale matendo yako mazuri ndiyo yatakuwa rafiki bora ndani ya kaburi lako.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Sheikh. Jazakallah khairi Sheikh. Jazakallah khairi Sheikh. Sheikh anatufundisha, anatukumbuka muhimu ya mbinguni, muhimu ya paradise, muhimu ya heaven. Anasema sisi binadamu tumeridhika na maisha ya dunia, tumeridhika na raha ya dunia, tumeridhika na vitendo ya dunia kuliko kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu, kutafuta rehema ya Mwenyezi Mungu, kutafuta hekra ya Mwenyezi Mungu. Ukweli Sheikh umesema ukweli. Siku hizi tunatumia wakati wetu kwa vitu ya dunia. Hatutumii vitu wakati wa kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu, hakutafuta heaven ya Mwenyezi Mungu. Sheikh anatukumbusha maisha ya dunia ni kidogo sana, maisha ya dunia ni doti sana kukompea au kuunganisha na maisha ya heaven au kuunganisha na maisha ya peponi. Ukalinganisha hii maisha ya dunia, starehe ya dunia, raha ya dunia, pesa ya dunia, chochote ya dunia, ukompea na maisha ya ekra, ukompea na maisha ya heaven, maisha ya heaven iko juu sana, lakini sisi binadamu hatu.